Tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2014 kwenye kanisa la Joy Jesus kule Likoni, shambulizi la kigaidi liliripotiwa. Shambulizi ambalo liliacha waumini 7 wa kanisa hilo wakiwa wameaga, mmoja wao akiwa ni mamake mtoto wa miezi 18, lakini mtoto mwenyewe akanusurika, mara hii akiwa na risasi kichwani. Mtoto mwenyewe si mwingine ila Satrin Osinya. Miaka 9 baadaye, je, Baby Satrin Osinya yu wapi baada ya kuchukuliwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko?
My name is Satrin Osinya and I like to play football. I'm in grade 5 and I'm turning 11 today. And I also play as a left wing in football.
Mwendo wa saa 3 asubuhi tunakutana na Satrin Osinya, mwanafunzi wa gredi ya 5, akinoa makali ya kandanda katika shule ya kifahari ya St Mary's, shule aliyoisomea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kutoka Likoni hadi hapa ni mkengeuko wa taswira kweli kweli. Kwa mwigo wa mchezaji wa Manchester City, washindi wa ligi ya English Premier League mwaka 2023, Kevin De Bruyne almaarufu KDB, Satrin analenga taji la mchezaji kandanda bora humu nchini.
Who plays number 17?
Kevin De Bruyne.
Kama tai anavyolenga mawindo, ndivyo mwanaspoti huyu mwenye wingi wa matumaini anaendeleza talanta yake.
Ni mtu ako disciplined na believe ile kitu anaoneshana hapa ndio inafanyika pia kwa class. So na believe ni mtoto at least amegrow poa. Yani inaonyeshana mahali anaishi na ana grow poa. So basically ni mtoto tu anasikiza zile vitu namwambia. Ukimwambia asifanye hii afanyi. Ukimwambia tunafanya hivi, kama ni water break, kama ni kwenda nje, kama ni kumaliza tizi. Na pia ni mtu anapenda ball. So basically unampataga yuko kamtizi, si train mara 3 kwa wiki. So unapata Thursday, Friday anakuja na Saturday. Kama coaches na believe anaweza cheza to the highest level kulingana na ile support anapata kutoka kwa familia yake. So na believe anaweza enda mbali. Anaweza enda mbali sana na believe juu ni passion yake, na believe atacheza ball mpaka mahali yeye mwenyewe atafeel anaweza taka kucheza.
Anashughulikiwa kama mfalme baada ya zoezi lake. Sasa karibu kwenye kasri anayoishi Satrin Osinya, nyumbani mwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Kutana na nduguye Gift Osinya, yeye ndiye aliyemwokoa Satrin. Ila miaka imepita na sasa Gift ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 katika chuo kikuu. Uhusiano wao umesalia ndugu wa toka nitoke.
Everything has been alright according to me, and the way we are relating, it's so nice. Actually, Satrin emulates me. Everything he does, it's because of me mentoring him. Like the team that he supports, we usually hang out together, we play a lot. Loki is my best friend. They say that we look alike, we act alike, we have a lot of characters the same.
Satrin Osinya anaelewa vyema kuwa dunia ni duara na hana budi ila kurejesha mkono siku za usoni.
When I get that job, I'll help the needy. I'll also help my parents, and I'll also help those ones who are starving and the sick ones.
Binti ya kitinda mimba wa gavana Sonko, Sandra Mbuvi, anasimulia jinsi ujio wa nduguye sasa Satrin maishani mwao ulibadili maisha yao.
Satrin is a very hardworking, intelligent boy. He's always there for the people that he loves the most. Actually, Satrin and I, we have a lot in common. We both like sports. We play PlayStations together. Whenever there's a problem with my car, he's always the first one to try to help and reach out whenever something is not okay. He fits in so well, and then he's obviously the most loved. Ever since he joined us as a family, he's been the favorite child for both mom and dad. Okay, it used to be me, but now it's him, but it's fine. Yeah, and We all love him. We have so much love for him.
Mama ni kipenzi cha roho kila wakati, ni upendo uliodhahiri kila waliko wawili hawa. Mkewe Gavana Sonko, Primrose Mbuvi, akivika taji la kumlea Satrin na nduguye Gift tangu utotoni hadi walipo kwa sasa.
It's been great, it's been wonderful. Imekuwa different, unlike wengi ni wasichana wale wangu, but now for Satrin and Gift, they've been the best. Okay, as a mom, sikufanikiwa kupata kijana, but God akani bless with Gift and Satrin, and it's been a good experience. It's been good. Nime learn how to bring up boys. Like last year, Satrin he, what do you call, he became boys to men. What do you call that? He passed that initiation stage, and nimeenda nikilearn, and I thank God it's been good.
Uwepo wa Satrin Osinya maishani mwa Mike Sonko umekuwa wenye dhamana ambao mwenyewe anakosa maneno halisi ya kuelezea.
The boy, I think he was around 2 years, Satrin Osinya. Today is at St. Mary's, where President Uhuru was when he was doing his, I think, O levels. Look at the other boy, the brother who rescued his younger brother from the hail of bullets from the church. He was in Lenana. He did well in his KCSE. He's now at the university doing his degree in IT. So I think life has been good. God has been very faithful to them, to us. We've seen so many blessings so far through raising these kids.
Kwa kawaida wazazi huwatakia kila laheri wanao. Satrin naye amebahatika kupewa vyote anavyohitaji maishani.
Wamekuwa through nidhamu, vijana wako na nidhamu nzuri, naomba waendelee tu hivyo hivyo. Hawa ndio masonko wa masonko wa kesho, ndio mawaziri wa kesho, kwa sababu mtu amesoma na amefika university, amepita mitihani, then ako sawa. Kijana Satrin, ile shule anasoma pia ni shule ya watu waerevu, watu wako na akili. Kwa hivyo hope, matumaini yako juu sana.
Nimewa bring up in a way that in a Christian manner, they know hivi ndio tunafaa kukaa. This is and the most important thing about these boys, they respect me as their mother. In fact, Satrin is very loving kushinda even Sandra. Satrin is very loving. Satrin and Gift, they are God sent babies. Nawapenda, and I'll always be here for them.
Kama kuku anavyolinda vifaranga wake, ndivyo Osinya anavyoahidi kulinda familia yake.
We always play together. Like, for example, we always use the PS and play together. We love each other and we care about each other and we'll always be there for ourselves.
Satrin anatambulika kama Master Satrin miongoni mwa rafiki zake, jina la kimajazi linaloashiria ushupavu wake kwenye baadhi ya mambo anayopenda kufanya. Siku hii kuu haingefikia kilele bila ya kusherehekea kwa keki nzuri, zawadi kutoka kwa jamaa zake na burudani ili kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Sasa kama kitinda mimba katika familia hii wanakotamani wengi wangezaliwa.
Satrin has always wanted to be like this type, like he's always wanted to be a footballer. Actually, I see him growing to becoming a very good footballer and a very good businessman as well.
Just wish him all the best, and I know that he's gonna grow and be the best person I know.
Lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Lake Satrin Osinya limeonekana kutimia kwa miaka 9 sasa, akiokolewa na kuiga baadhi ya ndoto za babake Sonko. Ni dhahiri kuwa wengi watapata mwanga kutokana na hitaji lake la kuimarisha maisha ya wanyonge kama tu babake Mike Mbuvi Sonko. Samedika, Look Up TV, makala ya Hujafa Hujaumbika.